Waheshimiwa ambao ni watazamaji wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hamjambo. Kumewaka haswa kwa siasa za Kenya, na tunapokaribia uchaguzi ujao wa 2027 tutakuwa tumeshuhudia makubwa. Sasa iko hivi, Rais William Ruto aliweza kushuhudia aibu kubwa na makelele kutanda mbele yake na kuchacha hapa na pale wakati alipofika katika eneo anakotoka kule kunaitwa Kapsabet Town katika kaunti ya Nandi. Alikuwa na wandani wake waliweza kufukuzwa hadharani. Ni kipi hiki ambacho kiliweza kufanyika? Naomba nikuonyeshe ili ukaweze kuamini, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Rais William Ruto alikuwa na wandani wake ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA. Walipokuwa katika town ya Kapsabet, Ruto akawakabidhi nafasi na kipaza sauti ili kuzungumza. Viongozi hao walichoona hawawezi kuamini, waliweza kufukuzwa hadharani mbele ya Rais William Ruto. Alipomkabidhi nafasi gavana wa kaunti ya Nandi, na hapo ndio amechaguliwa Nandi Kapsabet, Stephen Sang pamoja na mwakilishi wa kina mama ambaye anaitwa Cynthia Muge. Ruto alipowakabidhi nafasi wazungumzie, wananchi walisema haiwezekani, wakiinua mikono juu wakikataa haiwezekani, huku nyimbo za kusema hatutaki ni one term zikitanda, Ruto akishuhudia makelele vile yalikuwa yanachacha. Naomba tu ni kuonyesha vile hali ilivyokuwa, nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani, lakini kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kwa sababu kituo hiki ndicho unaweza kuamini kwa habari za kina, za utendeti, za ukweli. Na usisahau kuwasha kengele kiko hapo kando, ili wakati tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Tutazame vile hali ilivyokuwa.
Ko ki serikalitab county keboisiei tuan eng ng'alekab ortinwek chebo town ak boisionik chebo emoni. So ameche alechin Your Excellency, kimite kibagenge sikekweri boisionik koba tai. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Kapsabet hoye! President wetu ni fire, si fire. Harambee! Two term, two term, two term.
Hali ilikuwa hivyo. Stephen Sang akapigiwa makelele na hawezi kuamini. Na woman rep ambaye ni Cynthia Muge naye Rais Ruto alipomkabidhi nafasi ya kuzungumza, na hakuwa na cha kuzungumza kwa sababu ground ilikuwa hostile, akajaribu kusema ya kwamba president wetu ni fire si fire ni two term ama si two term. Makelele yakachacha, akakaa chini, wakaondoka. Walifukuzwa hadharani viongozi hao wawili, gavana wa kaunti ya Nandi na woman rep wa kaunti ya Nandi, mbele ya Rais William Ruto. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, wazungu walisema ya kwamba charity begins at home. Ikiwa ni hivyo, hii maneno mnasikia one term huenda ni reality kwa viongozi kama hawa ambao wanapigiwa makelele. Kuchaguliwa tena itakuwa ngumu. Walikuwa wanatuma signal kwa viongozi hawa wawili kwamba Rais William Ruto unatembea na wakora wa kisiasa. Tunawachagua hawa gavana, Huyu woman rep na hawafanyi maendeleo kwetu sisi. Ni kutudanganya, kwa sababu huwezi kupigiwa makelele ikiwa unafanya kazi. Huwezi kupigiwa makelele ikiwa unajali maslahi ya wale ambao unaongoza. Hata Ruto aliweza kushangaa. Hii ni ishara tosha kwamba kuchaguliwa 2027 ikiwa umeanza kupigiwa makelele na hivi mapema itakuwa kizungumkuti na ni ngumu sana. Ikumbukwe ya kwamba Kapsabet iko katika kaunti ya Nandi ambapo wamechaguliwa viongozi hawa wawili wa UDA. Sasa Ruto anaweza kujua viongozi hawa ikiwa wanapigiwa makelele watanitafutia kura vipi 2027 ikiwa wamekataliwa kwao nyumbani. Najua jina Kalenjin is a general name, lakini sasa Nandi, hapa ndipo gavana anatoka. Nadhani kama sijakosea, hata Ruto anatoka Sugoi pale. Kwa hivyo yeye ni msemaji wa jamii yote nzima, lakini hawezi kuonyesha heshima ya kutosha wakati amefika na viongozi wengine wanapigiwa makelele, msemaji wa kisiasa akiwa area. Hii inamaanisha kuna hali ya hatari haswa katika uongozi wa sasa kwa viongozi hawa ambao waliweza kupigiwa makelele. The writings are already on the wall. Wamejua tu mambo ni magumu. Ground imekataa. Mjinga akierefuka, mwerevu hujipata mashakani. Imefika wakati Wakenya hawawezi kudanganywa tena. Huwezi kutoa ahadi ambazo huwezi kutimiza. Usipotimiza, kwa sababu sasa hivi tumebakisha mwaka mmoja tuende kwa uchaguzi, lazima utazama. Hamna yeyote ambaye ataamuka asubuhi kupanga foleni ni kwamba aende kukuchagua ikiwa haufanyi maendeleo. Najua tu watu sasa hivi kile ambacho wanataka kushughulikiwa, afya, madawa yapatikane kwa mahospitali, na hii health ilikuwa devolved, iko kwa county governments. So Sang hakikisha kuna madawa kwa mahospitali. Mambo ya education, mko na ECD, mshughulike nayo, mjenge classes. Na national government mshughulike na education vizuri. Kama ni secondary schools, vitabu za kusoma ziwe pale, walimu wa kutosha wawe pale, elimu ndio iendelee. Karo ya shule kulipisha wazazi hela nyingi ing'olewe, kwa sababu tulikuwa na free education. Masuala mengine muhimu yaweze kushughulikiwa. Hapo hayo yote yakishughulikiwa, huenda unaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuomba kura tena ili kuchaguliwa. Lakini Wakenya ndio wataamua ni wapi watapiga kura, ni wapi hawawezi kupiga kura. Na mimi siwezi kukuambia upige eneo hili ama eneo hili. Mimi siungi mkono serikali, siungi mkono mrengo wa upinzani. I remain to be non-partisan because my work is just to inform you the current affairs in Kenya. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.